Mwana Yanga mwenzangu, endelea kula unyunyu, mwagilia unyunyu kwa raha zako. Wakikwambia ati mpapara mpampa, waambieje nikupulizia unyunyu.
Nipulizie na mimi basi mtani kidogo. Kidogo.
Wewe upa ila huyu naye kwa kujipa, ila huyu naye muongo.
Ai bwana, mimi si mtani.
Haya mtani, unyunyu from Fabulous, Fabulous King of Perfume.
Ah.
Nukia mwenyewe.
Asije akaulizwa nyumbani huyo.
Polo akiulizwa shauri yake. Shauri yake.
Thank you.
Nimeongea Kiingereza sio thank you. Sema thank you.
Yeah.
Kesho tunamwambiaje?
Naomba unipe nafasi kidogo mimi nimtengeneze alipokosea.
Kesho tunamwambiaje hii?
Mimi napendaga sana kuongea kiufundi.
Yes.
Yeah, Yanga kama yeye mwenyewe anavyoongea kwamba Yanga at least kwamba mwaka huu na mwaka jana tuongee tu kiudau wa mpira, Yanga ipo vizuri.
Ndio.
Yaani kuanzia defense, midfield mpaka striker.
Sasa maneno haya wacha.
Yanga wako vizuri na hiki kilichotokea leo ni mpira. Haina haja ya kupiga makelele, kinachotakiwa ni kuwasupport wachezaji. Unajua wa mashabiki huwa sometimes wanapoteza sana wachezaji kwa sababu wachezaji nao ni binadamu, wanaingia mitandaoni na wanaangalia vitu ambavyo wa mashabiki wanaviandika.
Sure. Sure. Na.
Kwa hiyo kikubwa ni kuwasupport wachezaji.
Ndio.
Hapa wao walikuja wamepata sare na uhakika kabisa Yanga wakijipanga wakiwa wameamka vizuri hiyo tarehe 16 wanaweza kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kwenye kumbukumbu yangu mimi, kwa sababu mimi ni mdau wa mpira muda mrefu sana, kipindi kile Yanga ilikuwepo fullback alikuwa ni yule Luende, namba 3 alikuwepo ni Mbuyu Twite, Cannavaro Yondani, 6 Osmanidi Chuji.
Ndio. Chuji.
Ushaelewa? Waarabu walikuja hapa alipigwa goli moja kwenda kule, Yanga kapiga goli moja akaenda katolewa Yanga. Kwa nini? Kwa matuta, lakini ulimi uliwatoka.
Kwa matuta.
Kwa hiyo vyote tena wa Misri.
Uliwatoka Waarabu. Yes.
Kwa hiyo yote yanawezekana. Mimi ni mdau wa mpira, huwa sipendagi kuongea unafiki. Naongea mpira. Mimi nimevaa jezi ya Simba lakini naongea football. Kwa hiyo naweza nikawa niko tofauti na watu wengine labda ambao wataniangalia, watakao nisikiliza.
Unadhani leo Young Africans kitu gani kimewaangusha mpaka wakapata sare ya 1-1?
Ya kitu ambacho labda kimewaangusha Yanga, naweza nikasema Yanga wamecheza mpira mzuri, ila wamekutana na timu ngumu ambayo walikuwa wanajua Yanga wanatengeneza nafasi nyingi na walikuwa wanamfahamu mtu ambaye anaitwa Fiston Mayele, anapopata nafasi anaitumia. Kitu kikubwa ambacho kinaikosti Yanga, mimi ambapo for me ninavyoifuatilia Yanga, wanapata nafasi nyingi na kuzipoteza. Hili tatizo lilianza kutokea kwa Zaran. Walipata nafasi nyingi hafu ya kwanza, lakini wakashindwa kuscore. Wakaja kushinda kipindi cha pili. Kwa hiyo usitegemee zile kosa kosa unazozipanda kipindi cha kwanza kwenye timu kubwa kama hizi. Sababu hapo yuko kwenye level tofauti na Zaran. Hii ni timu kubwa. Naamini Kigelegele unaifahamu El Hilal ni timu kubwa katika bara la Afrika. Hawa wamefanya vitu vingi tofauti na Yanga. Kwa hiyo wanaifahamu Yanga, wanaifahamu Simba, wanafahamu timu yoyote ambayo wewe unaifahamu Afrika. Kwa hiyo wanacheza kulingana na timu ambayo wanacheza na timu aina gani, na sisi tucheze mfumo aina gani, twende tukaizuie. Mara kwanza walianza kuizuia Yanga. Wakafanikiwa, wakaiona Yanga tunaweza kucheza nayo. Wakawa Yanga nao wakawafuatia wale mchezo ambao wanacheza slow, kwa sababu wale lengo lao lilikuwa ni kutoka sare, kwa sababu walikuwa wanapoteza muda mwingi. Kwa hiyo Yanga nao walipata nafasi, walishindwa kuzitumia.
Okay, na pengine sasa wewe kesho unashuka uwanjani. Young Africans leo akiwa nyumbani kapata sare. Wewe una mtazamo gani kuelekea kwa mchezo wa kesho?
Hata mtani anafahamu kwamba Simba ile ndio shughuli yake. Kwa hapa ndani mimi huyu mimi nampa vyeo yeye. Kwa sababu kwa ndani Yanga amenizidi kunifunga. Yanga amenizidi sasa wewe usiongee mpira.
Wacha ongee.
Yanga amenizidi kila kitu. Sijui unaelewa? Kwa sababu yeye ni bora kwa ndani, lakini mtani kwa nje yeye kuna vitu anatakiwa ajifunze kutoka kwangu. Hilo halina ubishi. Sasa mimi napendaga kuongea na watu ambao ni wadau wa mpira. Sipendi kuongea na mtu ambaye ni maandazi. Unaelewa? Naamini Kigelegele ninavyoviongea hapa kuna vitu anavijua moyoni mwake kweli bwana anaongea ukweli. Kwa sababu miaka mitatu mfululizo nimeingia quarter final. Mtani uongo kweli?
Ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo kama ni ukweli, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kujifunza jambo la zuri kwa mwenzako sio dhambi. Kwa hiyo inatakiwa watu wakopi kwamba Simba nafanyaje. Simba anajua kucheza game za away. Wewe kesho mimi nitakupa namba yangu. Kesho sisi kule tunatoka sare. Kama huamini wewe utanitafuta. Tunatoka sare. Sijui nitakupa namba yangu mwandishi wa habari. Kesho utanitafuta. Unaelewa? Na hata game ya marudiano tutakuwepo hapa, utanitafuta, utakuja tutafanya interview. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Simba hii ndo shughuli zake. Ndio maana naambia watani hizi shughuli hamziwezi.
Wewe
Mimi naongea ukweli.
sio kwa timu hii.
Naongea ukweli kwa sababu sijasema kwamba Yanga ndo ametoka. Hapana. Yanga bado ana nafasi kubwa tu ya kufanya vizuri. Kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo kikatili. Hawa wametoka sare hapa, Yanga anaweza akapenda kupata matokeo ugenini. Ni football. Sijui unanielewa? Sasa ndio maana naambia Yanga shughuli hizi ukweli wanao, Simba hizi ndio shughuli zake. Hivi.
Hivi Al Ahly ana nyota ngapi? Al Ahly ana nyota ngapi?
Mimi mambo ya nyota.
Unanielewa maana ya nyota?
Mimi siyajui bana.
Amechukua ubingwa mara ngapi? Lakini amekuja hapa ameadhirika. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hizi shughuli zina mwenyewe. Na ndio maana tunatumia kauli moja ile slogan yetu kwamba kwa Mkapa malizia basi. Malizia bwana. Si mtani, malizia.
Mbona umeanza vizuri lakini hapo
Sasa niseme aje.
Nimesemaje kwamba Simba tuna slogan kwamba kwa Mkapa
Nani?
Kama ni kufungwa Al Ahly hapa, hata Yanga ya Nadir Haroub Cannavaro imeshamfunga Al Ahly hapa.
eh?
Kama ni kumfunga Wydad Casablanca, bingwa Afrika na mwenye nyota tatu, hata Yanga ya kina Simon Msuva imemfunga hapa.
Umenisikia pointi yangu?
Na kama kupoteza mechi, hata zipo timu ndogo zimekuja hapa zikapata matokeo, ikiwemo Jwaneng Galaxy.
Yeah. Yeah.
Kitu kimoja lazima wote tukubaliana, sio wote tunahakikisha kimataifa.
Ndio.
Yanga imecheza dhidi ya timu ambayo ipo thabiti.
Good.
Tunazungumzia Al Hilal ambayo kwa miaka 13 mfululizo wamefuzu kwenda group stage.
Group stage.
Hii ni timu, hii ni rekodi ambayo sio Al Ahly ya Misri wala sio Wydad Casablanca wala sio TP Mazembe ambayo kuifikia.
Good. Mimi nimeongea hilo.
Wanayo hawa hii timu. So ni timu nzuri.
Yeah. Yeah.
Ijapokuwa kwenye fomu walikuwa na dosari compare to Yanga.
Yeah.
Yanga ipo kwenye fomu nzuri, lakini lazima respect yao tuwape. Ni timu ambayo ipo madhubuti.
Good. Ni kweli.
At the end of the day, mpira ni mechi, I mean, mechi za mtoano ni dakika 180.
Ndivyo ulivyo. Yeah.
Ndio.
Hapa Yanga wamepata sare moja, inabidi tuwape kongole.
Yeah.
Msimu uliopita hata hii raundi ya pili Yanga haikufanikiwa kufika.
Ni mafanikio.
Yes, tulipoteza home and away kama mtakumbuka, miezi 12 tuliyopita, lakini leo hapa kwa haya matokeo hatujapata matokeo kwa dakika 90 ndani ya uwanja, lakini walau unaweza ukasema hapa na kina Kigegele Yanga kwa dakika 95 wao kama mashabiki wameweza kuonyesha ubora wao.
Ni kweli.
Baada ya zaidi ya miaka 21 leo hii mashabiki wa Yanga kwa dakika 95 hakuna kiumbe hata kimoja kilichokaa. Hatua za mafanikio ni polepole.
Ndio maana mtani, sikiliza basi.
Leo hii ni hatua mojawapo, whether iwe kwenye klabu bingwa au iwe kwenye
Nimeulizwa
Sema baba, sema baba, sema.
shirikisho, popote pale.
swali na mwandishi.
Yes.
Ameniambiaje? Kesho timu yako wewe inacheza. Sijui leo Yanga wametoa sare. Ndio nilikuwa nakwenda kwenye hoja najaribu kulichanganua swali lake na wewe ndio umeingilia.
Yes, lakini kusema kwamba hapa hata Al Ahly alikufa na nani alikufa, hata Yanga ya Banuzi ilimpiga Al Ahly.
Kwamba ndio nilikuja hiyo ni mifano kwenye swali. Kuna
But at the end of the day tunatakieni mechi nzuri, mpate matokeo.
Kabla hujamaliza, nianzane nawe kwanza.
Sema baba, sema.
Unadhani kitu gani kimewaangusha Yanga leo?
No, Yanga haijaanguka.
Kwa maana kwamba matokeo ambayo wana Yanga waliyatarajia ni ushindi.
Yes.
Kitu gani ambacho kimewaangusha Yanga leo?
Moja, mbinu za mwalimu Ibenge. Lazima mwisho wa siku, mimi ni muumini mkubwa sana. Tangu alivyoondoka kocha Raoul Shungu mwaka 99, sijawahi ku appreciate kocha mwingine Tanzania kama mwalimu Profesa Nabi. Lakini leo hii hapa alipata darasa zuri sana kutoka kwa mwalimu Ibenge. Utulivu wake, alitumia dakika zaidi ya 60 za kipindi cha kwanza, 45 na 15 za second.
Safi nakuaje?
Watani zako umewaona? Matokeo umeyazungumziaje?
Matokeo ni ya kawaida yale kwa sababu mimi niliyajua. Niliyajua toka awali. Kuna media moja ilikuja nikaongea.